Wanaume ni wanatuvumilia na harusi zetu zisizokwisha za usiku, wanatuvumilia sisi na mashoga wasiokwisha kila siku, wanatuvumilia sisi na mirando ya darajani. Ukiona mwanaume anachelewesha, sijui najipanga, sijui kuna vitu naweka sawa, sijui ni hupendwi my dear. Kama ni mwanamke unakuja kuolewa tena, umri umekwenda, hupati tena hata hicho kizazi, umezeeka, hata kwenye stage upendezi. Kwa hiyo
Wazazi wana mchango mkubwa sana katika kutengeneza na kuharibu ndoa za watoto wao.
jambo jingine, unakaa kwenye ndoa kwa sababu ya watoto, unakaa kwenye ndoa kwa sababu ya stara, unakaa kwenye ndoa kwa sababu ni nusu ya dini, unakaa kwenye ndoa kwa sababu unampenda huyo mtu.
Tunaambiwa ili tuishi pamoja ni lazima tukubaliane na mapungufu yetu.
Ukiwenza unauma, tena unauma hasa, lakini kama unavyojikaza uchungu ukasukuma mtoto, huo ndo uchungu wa mwisho. Utashindwaje huo? Hebu stahamili kike, muoneshe mwanamume kwamba mimi hata kama umeoa sitobadilisha msimamo wangu, wewe ni mume wangu, nitakuhudumia kama mume wangu na nitakuheshimu kama mume wangu. Kuna mmoja anamwambia mkewe, mie sio kama sikupendi mke wangu, nataka tu hizi pirika za leo nimelala huku, leo nimelala huku, nazipenda. Kwa hiyo mtu kama huyo huwezi kumlaumu.
Hatari kwelikweli.
Anakuambia mimi napenda tu, leo nimelala huku.